Nimekuja kufanya drama hapa.
Si tunataka hii
Hakuna
This is
simu, hatutaki
drama.
drama.
mambo mingi, tunataka hii simu.
Hii ni drama. Hii ni drama.
Na huyu ni sister yangu, nitamdefend mpaka dakika ya mwisho. Si tunataka simu.
Basi fanya hivi hata kama ni sister yako.
Na siumpatie, siupe bibi yako simu.
No, no. Ah, hapana. Hapana.
Tusifike mahali eti mtapigana.
Pea bibi patie simu.
Hebu leta simu. Nimeshika.
Ziko kwa nyumba. Labda hata the so called Monica alienda nazo. Kwa nini nifike hapo?
So you're this careless. You're this careless.
Tuulizane nini sasa? Hebu niambie ni siku gani nilikuja nikakwambia hata pikipiki yangu imechelewa service ukaninyima pesa.
So huyu ajui chenye anasema.
Hebu imagine saizi ningekuwa job mnipigie nikose kukua karibu. Thank God leo nimeshinda kwa nyumba. Mngenipigia simu nikose kukua karibu, nikose kukuja. Ingekuwa aje?
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that.
Niki tusirudi huko kwa polisi.
Mbona unajitetea? Are you lying against my brother?
Hapana.
Well, then,
Ni vile tu nimekuja ku make peace na wewe.
do you know, by the way, we have juvenile law courts?
I know.
You know very well. Thank you. It's very easy for me. I better waste money. Samaritan niĩ njĩke atĩa?
Kwa nini nyi wawili mmekuwa na shida? Hebu ongea ukweli. Nyi wawili mmekuwa na shida? Have you been having some conflicts?
Mimi ni Macharia. Mi sinanga ubaya na yeye lakini
Na hii macho mnarushiana hii. Hii. Hii.
Yeye alisema that wewe unakuanga na Baba Frank. Akakuexpose.
alini expose though. Mi kwa hati yangu siku nyingi nimebeba mtu. Hata wewe Masha, mi hata nilishangaa Masha, mbona unani expose na unajua vitu zile uko vitu zile unafanya
Oh.
behind your sister's back.
Oh, kumbe kũrĩ ona mangĩ itoĩ. Si niende mimi nitoke wakuambia hizo zenye wanaambiana tondu niĩ my head will burst.
Masha, Hata ni hiyo tu.
My head will burst. Si unasikia kuna zingine anajua behind my back.
Mi ni vile tu ananishangaza vile alini expose na yeye hata anajua pia mwenyewe amekosea kukua kwa hiyo mambo ya kuchukua documents zako. You had the guts.
So mlichukua documents mkapeleka wapi Masha?
Unaona wewe kitu itakusave ni ukweli.
Na ndio hiyo nasema.
Afadhali uambie watu ukweli mapema saa hizi.
Surely Masha, ningejua je huku kuna documents kama si kuambiwa za title deeds.
Kwa nini usikuwa tu mkweli?
But this has been your house.
Mimi kuna wapi tulikaa chini na wewe nikakwambia kuna documents ziko mahali fulani na fulani.
Samaritan, mũndũ ũyũ nĩarathakĩra hakiri mũciĩ ũyũ. Huyu, njũria nĩkĩ? Yeye ndiye amekuwa bibi when I am away.
Yes.
Si ni kweli? Bibi hujua siri zote za mumewe na amekuwa mume wa Baba Frank.
Ni kweli.
I'm starting to think against you.
Sis, mimi nitakwambia ukweli.
Don't call, don't seize me, don't.
Mimi hakuna kitu mimi ninajua.
Don't seize me.
Honestly, since when mimi nikakuja kuingia kwa room yako, wacha saa hii, wachana na saa hizi ati vile uko married.
Mungemtumia kama scapegoat.
Kutoka ile wakati tulizaliwa tumegrow na wewe hiyo miaka yote. Ni lini ikafika mahali mimi naingia kwa bedroom yako na naanza kuperuzi peruzi vitu zako?
Wait, thank you. How do you know they were in the bedroom?
Lini?
Ulijua je zilikuwa bedroom? Hii nyumba iko na rooms ngapi?
Kwa sababu moja, definitely mimi si pia mimi niko na documents zangu. There is no way mimi logbook ya pikipiki yangu nitakuja niweke hapa. Samaritan, we just be real. Si ni kweli? Mimi niko na logbook ya pikipiki.
Ebu take over mimi.
So you are
Hakuna vile nitaweka kwa bahasha alafu nikuje niweke chini ya meza hapa.
No, give me Monica.
nikuulize Mash.
Nitaificha, nitaiweka mahali iko safe. Title deed si kitu ya kukuja kuandika hapa kwa kabati. Ati stranger akuja ipate. Lazima ikuwe mwenye aliitoa mahali umeweka vizuri.
Have you ever shared with your wife Monica that sister yako ako na title deed?
Monica was my wife. Na Monica nilimtrust sana. Tunaelewana? Leave alone title deed zako. Unaona mpaka za mzae zile zenye ziko, zile zenye mzae alitupatia, si ulikuwa nikipewa? Hakuna kitu Monica hakuwa anajua. Kwa sababu mimi sikukaa na Monica kama stranger kwangu.
Oh, thank you.
Mimi nilikuwa naishi na Monica kama bibi yangu.
Thank you. Now you're talking.
Now you're talking, Masha. Na kuena come. Keep coming.
Mimi nilikuwa naishi na Monica kama bibi, si kama kijakazi, kama bibi yangu. Na hakuna vile nitakuwa na bibi kwa nyumba na hajui zile vitu zenye mimi ninafanya.
Mama igwa kweitorora.
She knew everything kwa sababu hata yeye mwenyewe akiniuliza mbona silipangi rent, hajaiona nikipeana pesa ya nyumba.
Continue.
Nikamwambia hapana, mimi silipangi rent kwa sababu huku ni kwa sister yangu na yeye ndiye amenipatia nyumba. Umwangaliliange ama sister yako akakubeba kama slave. Nikamwambia hapana, hakuna kazi mimi nafanyanga huku kwa hii ploti. Hizo kuku ni zake, ako na bwana yake, yeye bwana yake ndiye anafanyanga hizo vitu zote. Sasa mimi nimekujia wapi na kuchukua title deed yako?
If Monica knew, na hapo mbeleni uliniambia Monica is innocent. Nagera Monica. Kanate. Samaritan, nitafutie Monica. I want that girl.
So yeye alikuambia that ako na yeye alikuambia that Masha anajua story ya
Aliniambia hivyo na ndio maana aliniconnect na Baba Frank ili na mimi nimpatie documents.
Wait.
Na akaniambia na hadi Masha ako kwa hiyo mix.
Wait. Wait, wait, wait. Monica ndiye alikuconnect na bwana ya sister yangu.
In return of these documents.
Ati?
Monica ndiye alikuconnect na bwana ya sister yangu.
Yeah,
Bibi yangu.
ndio apate, ndio aweze kufikia documents na ni mimi nilimpatia.
Wewe ndio ulichukua title deed huku ukapelekea Monica. Title deed ya sister yangu. Kama nani?
Nipatie huyo Monica. Weka na hiyo kana isi ha.
Kama nani?
Nitampata wapi?
Najua mi nilikuwa na access hii nyumba na ndio maana niliweza kufikia zile documents nipatie Monica.
Na Monica title deed alikuwa anachukua as who? Afanyie nini?
Juu aliniambia wewe na yeye you have the plan ya kuchukua mali ya sister yako kwa sababu sister yako ana.
Naigua. Naigua.
My good Lord.
Kwa hivyo wewe ulikuwa na plan ya kuchukua mali ya sister yako. Sababu hii ploti ni ya sister yako.
That's what Monica told me.
Si hii ploti tunaishi ni ya sister yako. Sister yako anakulipishanga rent.
Hii plot yenye tuko hapa ni kwa sister yangu. Na hiyo nyumba yenye mimi ninakaa, I'm 5 years old there. Na unaona hata Monica kuolewa huku kwa hii boma yetu. Actually 80% ilikuwa sister yangu.
Alafu ucoke unyume na thutha Macharia wonekire.
Hapana.
The only thing I have. The only thing I have.
Hapana, hapana. Siwezi kubali kufanya hivyo.
Hey.
Kwa nini? Nikitaka nini? Ni nini nimekuomba ukaninyima?
Ah.
Ni nini nimekuomba ukaninyima?
Reke ingũrũke, reke ingũrũke na ngwe kahora.
Ni lini nilikuja nikakwambia niko na project ABCD ukakataa kunisupport? Ndio ifikie hapa mahali tumefika.
That's why you saw heri ujiekee zote. What I have plus what I have been giving you, weigere ciothe. That's why. It serves me right that way.
Wewe.
Mi naongea ukweli Masha.
Wewe.
Mi naongea ukweli. Me I had to do that.
Ukweli ni ati mimi sijui kitu kama hiyo.
Sasa hata sijui tunakaa hapa tufanye nini.
Hiyo ndio ukweli. Na kama ingekuwa ni kuchukua hizo vitu zako, singechukua ukiwa mbali, kwa sababu singekuitisha uninyime.
Samaritan tajĩra atĩrĩrĩ. Tumia, tumia. Do me a favor. Shut up. I'm tired. Ngũthigua ũyũ kana ngũigua ũyũ? You've been here, unasikia. Na we nĩwe wandehera andũ aya gũkũ.
Niĩ ndehire nimeleta huyu sababu mi nilikuwa nataka aongee hiyo ukweli yote ambaye ameongea. It's up to you to tell us who you believe.
Haya. I don't believe anyone.
Do you believe in Karemi or you believe in your brother?
No, no, I don't. I don't. Karemi, I amenya. I don't.
Mi kwangu naweza jitetea kidogo. Nikwambie, unajua
Tekai ũguo
Wewe bado unataka kujitetea na unaongea uongo walai wewe.
Si umwache aongee kama anaongea.
wacha
Wewe unataka kujitetea na unajua unajitetea na uongo.
Wacha.
Samaritan pia usinishike sasa. Usione nimekunyamazia ufikirie na kuogopa.
Hapana, unajua tuko hapa kusolve. We are here to solve an issue.
unajua at first,
Na kwa nini asiongee ukweli kama tuna solve?
unajua mimi
Kwa nini kama mnataka tu solve, kwa nini asiongee ukweli?
one thing about me Masha,
We need nothing but the truth. Mimi kwa nini nikuja nichukue document za sister yangu nipeleke wapi, nisaidie na nini? Kwa nini nifanye hivyo? Alininunulia pikipiki ya 197,000. Amenipatia nyumba ya kukaa miaka 5, a 2 bedroom house. Nikuje sasa, kwa nini nikuje nimfanyie vitu kama hizi?
And yet zile shamba zenye mimi nafaa kukua nimekula, ama nimeuza ama nimenyakua, sijazinyakua na ni mimi niko na madocuments zake. Sasa tungekuwa tunaongelelea nini?
Karemi, ati unataka kujitetea useme nini?
Yes. Mimi unajua, mi najua nimekosea Jane.
Na usiongee uongo.
Najua nimekukosea. Na siwezi fanya makosa nikuje tena niongee mambo ya uongo yenye najua bado nitakukosea bado tena. Siwezi taka kukosea mara mbili. Ndio maana nimekuja ni reveal ukweli yote yenye najua. Ndio at least ukae ukijua kila kitu yenye inaendelea. Na kila kitu yenye nimesema niliambiwa na Monica.
Karimi, where is Monica as we speak?
Yes. I think she's at her home.
Mulijuana aje na Monica?
Tulijuana tu.
Kujuana tu ni kujua ni nini hiyo yenye unasema kujuana tu?
Okay, alikuwa anajuana na cousin yangu. Now she used to visit at my cousin's place. Najua mi nimekuwa nikikaa kwa cousin yangu. So Monica nilikujanga kuona wanajuana na cousin yangu and that's where tulianza kujuana na yeye. Alikuwa na visit kwa cousin yangu.
Na alikuonyesha wakati ulimpatia hizo documents, kutoka ile wakati ulimpatia. Mshaongea na Mashaa?
Hatujaiongea na Mashaa.
So che wewe uliambiwa tu that Mashaa anajua that kuhusu hizo documents.
Yeah.
Na alikuambia sababu ya kutaka hizo documents ilikuwa nini?
Aliniambia sister in law wake amekuwa anaringa huku sana vile ako na mali.
Huyu sasa Jane
Ya huyu sasa. That's why walikuwa wanataka kugrab.
walikuwa wakiwa wawili.
Na ni washa walikuwa na ndio maana documents nishapea Monica.
What were you to benefit with? Ukishapeana documents.
Your husband.
We,
Shamelessly your husband. Simunipe ruhusa nitandike aka katoto makofi matatu tu.
Huyu anafaa kupigwa huyu.
Your husband.
unajua anaongea ukweli.
Huyu anafaa kuwekelewa.
Kumpiga hapana, hafai kupigwa, si anaongea ukweli.
Ukweli gani Samaritan?
How can you prove to us?
Wewe kwa nini umekaa hapo na unataka kusema ni ukweli anaongea na ujui ni ukweli kama ni uongo?
Mimi I'm following the truth. Mimi I'm not sure whether she's speaking the truth.
Wewe ni ukweli gani wewe unaongea wewe?
Mi nimekuja kureveal kila kitu yenye Monica aliniambia.
Na mimi kwa story yenu na Monica mimi nakujia wapi Jane?
Si wewe ni bwana ya
Ukweli kabisa.
Monica
Monica?
Mimi si bwana ya Monica, nilikuwa bwana ya Monica, tuelewane vizuri.
But hizo documents zilichukuliwa mkiwa bibi na bwana hiyo time.
Na sijakataa kama walichukua walichukua. Lakini mimi hakuna kitu mimi ninajua Jane.
Prove your innocence.
Kwa nini ni waste time yangu nikupigie simu nikwambie everything that is going on here, alafu nikuje nikukule baadaye?
Si mshamalizana na yeye, you want her away.
Aje sasa? Aje?
Let me ask, Taraki Samaritan,
Ulimseti juu huku unataka akae kwa hiyo nyumba, si ndio? Mm?
ndio nisiwaseme.
korwo mũirĩtu ũyũ nĩathire rĩ, kama angeenda after tulimaliza Baba Frank amechukua huyu ameenda, hatuna contact, how could we have known this truth?
Mm. Mm. Hatungejua.
My goodness.
Exactly.
Hatungejua. So that's why I think mi hata usiniite.
Jane, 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 please, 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 nisikize tu.
Na ndio maana Mashaa ulikuwa unataka niende, si ndio?
Ninakuomba tu. Ninakuomba tu, nisikize tu. Historia iko hivyo vile umeambiwa. Mimi siwezi take time yangu nikwambie mimi kuna msichana naonanga kwako kama niko na hidden agenda. Mimi siwezi kuwa na waste time yangu mpaka masaa yangu ya kazi nakosa kwenda kazi ndio nione kama kuna kuku zinatoka hapa nikupigie simu kama niko na hidden agenda. Otherwise kama ningekuwa na hidden agenda hata hizo kuku ningeacha tu ziende, ziende kama zimeenda zote.
Sawa, nimekusikia.
Kama mimi nilikuwa na hidden agenda, mimi singewahi kutoka tu na huko na kupigia simu na kuambia niko na project ABCD.
Now, niko na swali.
Tulienda na wewe Kitengela tukanunua mpaka nguruwe. Si ni kweli? Na nikafika nikakwambia hizi nguruwe ndio nataka, na ukatoa pesa kwa mfuko ukanunua pesa nyingi ukanunua nguruwe. Kwa nini hiyo pesa sikukuchukulia ikuwe saizi ndio nakuja kuchukua title deed yako? Ama kama ni pesa nilikuwa na haja nayo, si ningeuza nguruwe bila wewe kujua? Mbona hujaisikia ama kuna project hata moja kuna nguruwe moja hapo imekosa, ama kuna mahali nimekosea na sijakwambia? Ikuwe ni leo ati ndio nimechukua title deed yako nikapeana?
Tumia, shut up.
Hapana.
Tuambiane ukweli.
Shut up. Samaritan, you had a question.
Kutoka ile time uliachana na Monica, mshaiongea?
Sijaiongea na Monica.
How can you prove to us that hujaiongea naye?
Samaritan. Si nilikuona hapo ukisanitize simu na mimi najua kila kitu yenye unajua, unaelewa, mimi najua unaelewa shughuli yako.
Yeah.
Sinanga simu zingine, ni hizi mbili peke yake. Kuna simu zingine yangu unajua isipokuwa hizi? Kunayo? Sinanga simu zingine, ni hizi peke yake. Na ndio hizo mimi ninataka nikupatie, nikutolee mpaka password. Sanitize hii simu, uniambie kama kuna mahali mimi, wacha Monica, bwana ya huyu ama huyu, kuna mahali mimi tushaiongea na wao kwa simu. See, it's almost 1.5 weeks kutoka Monica aende. Ndio hii simu. Uko na zote mbili hapo. Unionyeshe mahali mimi na Monica tulishaiongea recently.
Wewe unaongea na Monica?
Haya, mi huwa naongea na Monica.
Unaweza mpigia simu? Ama ngoja.
Sijabeba simu yangu hata.
Wewe unaongea na Monica? Jane.
Kwa muda sijakuwa nikiongea na yeye. Before nijue kuna makosa katikati yao, we were okay. She has been the best sister-in-law I know. Lakini since atoke, hata nilikuwa namwambia huyu jana usiku tukikula supper hapa. Now that kwake hakuna mtu, kwangu hakuna watoto wako, nikamwambia akuje tukule supper. So that's when I was asking him what is the way forward na yeye. Juu sasa nikimpigia nitamwanza wapi?
Alafu mtu kama huyo nikuje nikuchukulie title deed zako nichukue nipeleke wapi? After umefanya mpaka follow up ya divorce yangu na Monica. Ifike aje leo? Aje?
You're not convincing me enough. I'm not.
Hapana, mimi nataka tu kujua ilifikia wapi mimi nikafikiria kukufanyia kitu kama hiyo.
Macharia, I want you to know. Hata wahubiri hukosania kitu jina pesa. Umenisikia vizuri? You've seen them all over. Mahitanagia kiugo mbeca. And there's nothing anybody can do anything to get money. Kana tiguo?
Kweli?
Anybody can do anything. Sahii ukiambiwa weka sumu hapa nikunywe ndio upate, it's possible. Kiugo mbeca hazina rafiki, hazina tumezaliwana, hazina pesa, hata haijui huyu ni mzazi. Ndio maana utamkopea 500 leo na kesho utaenda kumdai, forgetting how much you've taken from them. So
Lakini yote 9 ya 10 itabaki kukua I honestly know nothing. Hiyo ndio ukweli.
Unaweza pigia huyo msichana?
Sijabeba simu yangu hata.
Madam Jane, umesema muongeangi na Monica.
We don't.
Unaweza mpigia simu?
Tu ndimwire atia? Onake riu ona githĩ toe kumenya nĩ mumbũke ũhoro wĩ
Ama wewe umpigie? Si inasemekana sio anasema that
Anaishi wapi? Why don't we ambush her?
Mimi mahali Monica anakaa since atoke kwangu, mimi sijui. Na sijawahi fanya follow up.
Umefuata na wazazi wake?
Sijaongea hata na mama yake, sijaongea na anyone. All I wanted is Monica out of my house. Na alitoka.
Si alikuwa anasema anataka mtoto.
Wait.
Alikuwa anataka mtoto lakini mtoto wangu mimi niko na yeye.
Kwa nini usimpigie simu? Niko na idea. Si umpigie simu mwambie utamsaidia apate mtoto.
Okay.
Mimi ndio niko na mtoto na hata saizi ako kwa nyumba amelala.
Wacha tuone kama yeye anaweza mpigia aseme that atamsaidia kupata mtoto.
Love that you show me, I cannot take it for granted.